Biblia inasema kilichopelekea Sauli akosee na akosee Mungu wake, ubinadamu.
Mm.
Biblia inasema akawaogopa watu waliokuwa pamoja nao, akakataa kuisikia sauti ya Mungu.
Mm. Yes.
Walipomwambia mfalme, inastahili huyo mfalme tuliyemkamata turudi naye, tupeleke Israeli wajue tumeshinda vita.
Mm.
Anayetakiwa kujua umeshinda vita si watu, ni Mungu aliyekupeleka vita.
Yes. Amen, amen.
Anayetakiwa kujua umefanikiwa si watu, ni Mungu aliyekupa mafanikio.
Ndio. Ndio.
Anayetakiwa kujua wewe unampenda Mungu kwanza si watu, ni Mungu aliyekuchagua, aliyekupenda kwanza.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa ubinadamu unalazimisha kulazimisha kwamba unampenda Mungu hata kama ndani humpendi Mungu.
Amen. Amen. Mm. Yes.
Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii si kwa sababu walikuwa na mpango wa ibada, amekuja kwa sababu ya rafiki yake.
Mm. Yes.
Na rafiki alipomwambia twende kwenye ibada, anavyomheshimu akaona sasa nitamkatalia, naanzaje kumkatalia?
Mm. Mm.
Au mwingine alikuwa kwenye malango yako ukamwambia leo wote twende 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 twende, akasema sasa nafanyaje?
Yes.
Ubinadamu namwambia huyu amekubariki, huyu amekufanyia hiki, ukimkatalia hivi utafanyaje? Kwa hiyo akuja kwa sababu anampenda Mungu, amekuja kwa sababu ya ubinadamu.
Yes.
Mwambie jirani yako kilichokuleta hapa ni ubinadamu, au ni ibada. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu atendaye maajabu. Waliokuja kibinadamu watabadilishwa, watakuwa watu wengine leo. Watakutana na Mungu aliye hai, watakutana na Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Uhalisia wao wa nje utabadilishwa, watapokea uhalisia wao wa kumpenda Mungu ndani.
Amen. Amen.
Na huyo ndio Mungu tunayemwabudu.